Baada ya kukaa muda mrefu bila kufika kijijini kwao, wazazi wake walipata wasiwasi, wakiwa na wasiwasi kuwa kuna kitu kimempata huyo binti yao. Walichangishana nauli na mama yake ambaye alikuwa ni mzee sana alipanda gari na kwenda kumuona binti yake mjini. Alipelekwa na jirani yao mmoja ambaye alikuwa akimfahamu alipokuwa akiishi yule binti. Mama kweli alifika na kumkuta binti yake akiwa na afya nzuri, hana tatizo lolote lile. Binti alikasirika sana kumuona mama yake, kwani alikuja bila kumpa taarifa yoyote. Hakumsalimia vizuri, alikuwa akimlaumu mama kwa nini hakupiga simu, na kama ni hela si angesema tu amtumie kuliko yeye kufunga safari na kwenda kule mjini. Mama huku akitokwa na machozi ya furaha alisema shida yake haikuwa hela, bali ni kumuona mtoto wake tu baada ya kutomuona kwa muda mrefu. Binti alimdanganya mama yake kuwa ile nyumba ni nyumba ya kampuni, hivyo haruhusiwi kuishi na mtu yoyote mule ndani kutokana na kazi ambayo amekuwa anaifanya, hivyo yeye asingeweza kuishi pale na anatakiwa kuondoka. Mama hakuwa na maneno, alimwambia hamna shida, yeye kwa kuwa ashamuona mwanaye roho yake imetulia, kwani hakuenda kukaa pale. Alichokifata pale ni kwenda kumwona binti yake tu na kujua kama yuko na afya njema.
Nashukuru kwa wewe uliye subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kulike, kucomment na kushare. Bonyeza kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.